Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakukaribisheni tena katika kipindi chenu mnachokipenda, kipindi cha tauhid na aina zake. Na katika kipindi kilichopita tuliangalia tauhid al-uluhiyya, tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina zote za ibada, na tukaelezana ya kuwa yoyote ambaye atakwenda kinyume na tauhid al-uluhiyya basi huyo itakuwa ametoka katika Uislamu. Na kwa masikitiko kwamba kuna baadhi ya Waislamu hawaifahamu tauhidul uluhiyya kiasi ya kwamba inapelekea kuiacha dini yao na kujiona kwamba wao bado ni Waislamu. Utamkutia Muislamu anafanya ibada ya kuchinja lakini hachinji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anachinja kwa ajili ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwa kusema fasalli li rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sasa ikiwa mtu atachinja kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mashaitani, au kwa ajili tu ya kuwa wazee wake walikuwa wanafanya na yeye akaamua kwamba awe anaendeleza tu tamaduni ile kila ukifikia wakati fulani, basi hii ikiwa itafanywa si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii itakuwa ni kwenda kinyume na tauhidul uluhiyya ambayo inaweza kumtoa mtu katika Uislamu kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana Waislamu kufahamu tauhidul uluhiyya, kufahamu aina za tauhid ili kuweza kujua namna gani tunavyotakiwa tuishi na tumwabudu Mola wetu ili tuweze kusalimika hapa duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini kisha hawakuchanganya imani zao, Uislamu wao hawakuchanganya na shirki, wakawa wao wana tauhidi, ulaika lahumul amnu, hawa ndio watakuwa na usalama katika akhira. Akhira watakuwa wako salama kabisa. Wa hum muhtadun, na wao ndio ambao wataongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Kwa hiyo ndugu watazamaji, aina ya tatu ya tauhid ambayo ni ya mwisho ni tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa zake. Wanazuoni katika kuileta maana ya aina hii wamesema wa ifradullahi azza wa jalla bima lahu min al-asma'i was sifat, ni ile kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale majina na sifa zake. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa zake. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. Ana sifa nzuri mbalimbali zimekuja katika Qur'ani na hadithi. Kwa hiyo majina haya na sifa hizi tunatakiwa tuzipokeshe, ziwe ni maalum kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa mwingine. Sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake haitopasa kuitwa mwingine kwa majina hayo na sifa hizo, kwa sababu kufanya hivyo ni kwenda kinyume na tauhid al-asma was sifat. Kwa hiyo tunatakiwa tuyathibitishe yote yale. Fayataqidu al-abdu, anatakiwa athibitishe na amini mja, anna Allah la mumathila lahu fi asma'ihi wa sifatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano katika majina na sifa zake. Wa hadha tauhid yaqumu ala asasain, na tauhidi hii inasimama juu ya misingi miwili. Al-awwal, msingi wa kwanza, al-ithbat, kuthibitisha kwanza. Mtu anatakiwa athibitishe kwamba an yuthbita ma athbatahu Allahu li nafsihi fi kitabih, athibitishe yale majina na sifa alizothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ambacho ni Qur'an, au athbatahu lahu nabiyuhu sallallahu alayhi wasallam, au yale aliyothibitisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zilizokuwa ni sahihi, min al-asma'il husna, katika majina mazuri, wasifati al-ula, na katika sifa ambazo ziko juu kabisa.
Ala wajhin yaliqu bijalali llahi wa azamatihi, kwa namna ambapo iwe inaendana na ule utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Athibitishe yale yaliyokuja kwenye Qur'ani na hadithi kwa namna ambayo inaendana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tahrifin laha, bila ya kuongeza kitu katika majina na sifa zile, au ta'wilin limaanaha, au kuleta tafsiri ya maana yake ambayo sio tafsiri sahihi. Mathalan ikija katika Qur'ani kwamba au katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allah ta'ala yanzilu ila as-samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, kwa Allah subhanahu wa ta'ala huteremka katika wingu wa dunia wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Hii ni moja katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuja katika hadithi. Kwa hiyo inatakiwa ithibitishwe, yathibitishwe.